Sikiza ndani ya mita bendi ya 102.2 Lubao FM kutoka sehemu zote katika taifa la Kenya. Moja kwa moja wale ambao wanatusikiza kutoka rubaa za kimataifa kupitia mtandao wa www.lubafm.co.ke.
Mhm.
Tunashukuru sana zaidi kwa wale ambao wameweza kuweka masikio yao ange kuweza kutusikiza moja kwa moja na kuweza kupata fahari ndani ya Bambika na Spoti.
Naam. Mhm. Na
Hii leo mwenzangu, tumekuwa na mabadiliko kadha wa kadha, tumekuwa na njia tofauti ya kufanya mambo, kwa sababu hapo awali basi mambo yalikuwa yanaborogwa borogwa pale, yalikuweko tu, yani mtu amke tu asubuhi aoneko mawili matatu pale na afanye chenye anataka.
mhm. Mhm. Mambo yalikuwa tu kwa sababu mtu anaamka asubuhi tu na afanye chenye anataka. Lakini kwa sasa hivi kuanzia sasa ama kuanzia siku ya leo nakuambia tumekupangia mipasho aina yake, kwa sababu siku ya kesho tutakuwa na mazungumzo waziwazi kuhusiana tu na changamoto ambazo hapa Kenya ama changamoto zenye bara Ulaya.
Naam. Mhm.
Hatutaangazia hapa Kenya peke yake, tutaangazia La Liga, Spanish, yani kila mahali tutaangazia zile mikakati ama zile changamoto ambazo wachezaji wanapitia.
Naam. Naam. Mhm.
Tunapata kwamba kuna wachezaji wale ambao hawalipi mishahara yao kwa wakati.
Naam. Naam.
Sio Kenya tu peke yake, sio Tanzania tu peke yake, sio Uganda tu peke yake, sio Rwanda peke yake, mbali bara Ulaya.
Mhm.
Tutakuwa tunaangazia tuone ni mikakati gani imewekwa na ni jinsi gani hao wanaweza kucop up kuhakikisha tu ya kwamba talanta zao huko zinakuwa zinaimarika, lakini talanta zetu huku Kenya haziimariki katu kidogo.
Naam.
Tutakuwa tunaziangazia moja kwa moja hapo kesho.
Naam, msikilizaji, hayo ni ambayo tutakuwa tukikuandalia hapo kesho, lakini kwa sasa tunasema ni asante zaidi msikilizaji kwa kuwa nasi moja kwa moja kuanzia mwendo wa saa 8 mpaka sasa mwendo wa saa 12 na dakika 23.
Mm.
Tunasema asante zaidi kwa kuweza kuyatega masikio yako, kuyaweka ange, ili kwamba tuweze kukujuza, tuweze kukufahamisha. Wale ambao wameweza kupiga simu kupitia nambari ya 0733252820 tunasema ni asante zaidi. Wale ambao pia vile vile wameweza kututumia ujumbe fupi wa 21061 vile vile pia tunasema asante zaidi.
Mm.
Lakini kabla ya kumalizisha, itakuwa ni vyema zaidi tukuambie mambo yamekuwa vipi, kwa sababu kwa sasa ni half time.
Mhm.
Mambo yamekuwa vipi na utarajie nini msikilizaji pale nyumbani?
Mhm.
Samson Nyongesa, basi shukani ni wako.
Vizuri tena sana, namuona anajiita John Omulimi, anasema ako ndani, anajiita Meshak. Alafu Hassan Lucy Justus anasema tu hello, anasema hello tu, anasema stay tuned. Labda kumfahamisha msikilizaji Germany Bundesliga inakwenda kwendaje, kwa sababu tulikuwa tumemweleza ifikapo saa 10:30 mechi itakuwa imeanza, na kwa sasa hivi ishangoa nanga kitambo, wako mapumzikoni almaarufu half time.
Mm-hmm.
Borussia Mönchengladbach wameweza kupiga goli moja na Bayer Leverkusen, Borussia Mönchengladbach wakiwa nyumbani. Alafu Freiburg wameweza tena kupigwa bao 1-0 na Werder Bremen. Alafu tukiona Paderborn SC Paderborn 07 wameweza kutoka sare ya kufungana bao 1-1 na Hoffenheim. Bila kuwasahau Wolfsburg wameweza kupigwa na Borussia Dortmund bao 1-0 bado wakiwa nyumbani.
Naam.
Nimekueleza hapo mwanzo, nilikueleza ya kwamba mgeni anaweza, yani wageni wanaweza kupiga wenyeji.
Naam. Wageni kwa sana wanawapiga wale wanawapikwa. Naam.
Ni hapa tu Hoffenheim ameweza kujaribu lakini hajaweza kumpiga mgeni, lakini kuna uwezekano wa kupiga mgeni kwa sababu aliyetangulia kufunga alikuwa Hoffenheim.
Mhm.
Tutaona hali inakwenda kwendaje, kwa sababu mambo kangaja huenda yakaja. Tuone tu inakuwa kuwaje. Labda ni half time kwa sasa, lakini kesho, nikidhani siku ya kesho tutakuwa tunamueleza msikilizaji wetu ni mambo yalikwenda kwendaje hivi leo, kwa sababu sasa hivi tunafunga funga kazi, tuone hali inakuwa kuwaje.
Mhm. Naam. Tunafunganya viraga msikilizaji, tukisema asante sana wale wote ambao wanatusikiza kutoka kaunti ya Kakamega, tunasema asante sana tena zaidi. Wale wanaotusikiza kutoka kaunti ya Nandi, asante sana. Elgeyo Marakwet, asante sana. Kaunti ya Kisumu, nasema asante sana.
Asante tena sana.
Kaunti ya Trans Nzoia, nasema asante zaidi. Kaunti ya Uasin Gishu, nasema asante zaidi. Kaunti jirani ya Vihiga sitaisahau, nasema asante zaidi.
Bila kuwasahau kaunti ya Bungoma, Trans Nzoia.
Kaunti ya Bungoma vile vile nasema asante zaidi. Trans Nzoia nasema asante kwa sababu wote ni mashabiki wetu na tunawapenda na tunawaenzi tena sana zaidi. Endelea kutegea mita bendi ya 102.2 Lubao FM.
Luba, Na mimi
Tupatane pale kesho kuanzia mwendo wa saa 8:30 mpaka mwendo wa saa 12 hapo jioni.
Jina langu Musa Brian Dake. Vile vile nakuacha na usemi kwamba msikilizaji, vaa maski pale nyumbani, kaa umbali wa mita 1.5, na vile vile pia hakikisha kwamba unazingatia masharti ya Wizara ya Afya.
Lakini siku zote nasema tu kumbuka kwamba unategea 102.2 LUBAOFM ambako tunajivunia watangazaji waliobobea ili kukupakulia habari kemkem, mada zilizoshamiri na burudani tele, kwa sababu hapa ni siku ya mipasho, yani unapashwa jinsi mambo yanavyokwenda, pamoja na mwenzangu hapa Musa Brian. Siku moja amenidanganya na nijiita mtoto wa mama. Nashangaa hii mtoto wa mama inakuja kujaje, lakini inauma, lakini inabidi izoe, kwa sababu I thought I was the only mtoto wa mama, kumbe kuna mwingine hapa.
Sikudanganya mwenza. Kuna mwingine huku.
Tuone inakuwa kuaje. Siku ya kesho tutakuwa papa hapa ndani ya 102.2 LUBAOFM, tuendelee kukujuza tu mipasho kispoti, tukuambie tu inakwenda kwendaje, yale ambayo tunaweza kuzingatiwa, talanta tuzikuze humu nchini, tuone hali inakuwa kuaje. Nasema tu shukrani za dhati kwa wasikilizaji wote, watazamaji wote ambao wametega sikio zao, wenye wamekuja live on Facebook. Ni mtu kama John Omulimi almaarufu Mesha, kama Nazir Khan Nazir, alafu kuna Hassan Luki Justus. Vizuri tena sana, wanatuwatch live, wanahakikisha kwamba LUBAOFM inatamba taratamba kila mahali. Inakuja kwa njia iliyo maridadi kabisa. Na maneno yangu ya mwisho tu ni kumshauri, yani kuvalia njuga lile swala ambayo ndugu yangu ameweka hapa Musa Brian, kuamaanisha tu ya kwamba ukiwa pale nyumbani hakikisha ya kwamba umefuata yale masharti yamewekwa na serikali, kuhakikisha kwamba umenawa mikono, umesanitize, umevalia barakoa kila mahali ulipo, alafu umekeep ile umbali wa mita 1, na kuhakikisha kwamba kama unataka kukohoa uweke kwenye gumbo, na kuhakikisha kwamba unakohoa kwa njia iliyo maridadi, kuhakikisha tu ya kwamba unazuia zile virusi vya corona kuenea.
Naam.
Naam.
Haya maneno yako yangekuwa insha bana, ungepata 05.
Na, 05. 05 chini ya 40.
Chini ya 40, yani 05 ndani ya ni utani ndugu yangu.
Nashukuru tena sana.
Asante sana msikilizaji pale nyumbani. Tutakuwa tukikuacha na kibao chake King Kaka akimshirikisha Bridget Blue, kinafahamika vile kama Njia.
Njia.
Pata kuburudika kwa sababu ndani ya Bambika na Sport, na kisha kwamba ifikapo mwendo wa saa 12 pale utakuwa ukipata burudani mpaka mwendo wa pale. Sasa usizime redio ya kwako ukisema kwamba Musa Brian Daki pamoja na Samson Nyongesa mtoto wa mama amekwisha kuondoka. Hapana, tumeondoka, lakini tunakuachia burudani, si burudani. Ikiwa leo ni siku ya Jumamosi tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka 2020.
Mwezi ni wa 5.
Kaa nyumbani, sanitize na
Mwaka kaa nyumbani, sanitize, keep umbali wa mita 1, valia barakoa.
ties na barakoa. Unajua hapa studio.
Na curfew edition unajua bado inaendelea.
Bana, kumbuka maneno ya curfew.
Ilikuwa renewed.
Unajua rungu ya polisi si peremende baba.
Ikikupiga wachana nayo ikae. Bye, kaa nyumbani wewe.
Bye bye.
Toka pigwa rungu.
Tune in bana.
Unajua utapigwa rungu.
Toka rungu rungu.
So kaa nyumbani, tukutane siku ya kesho papa hapa ndani ya mitabini iliyoboreshwa 102.2. Mimi pamoja na mwenzangu
Okay.
Musa Brian Edaki.
akiwa pale Samson Nyongesa mtoto wa mama, tutakuwa tunatesa anga.
Nimegrow empty of late na my soul ni see-through. My mom is still sick, ikifika usiku.
Stay there.